Niko kwenye idara ya masoko chuo chetu cha Future hapa Chanika kwa Ndevu. Baada ya kusema hayo, sambamba na mimi wako watu ambao nimeongozana nao ukiondoa mkurugenzi wetu, lakini nao wadada wawili hapo kutoka kwenye vitengo vya idara. Kila mtu labda nimsimamishe, atasema jina lake alafu aseme yeye yuko kwenye kitengo gani, alafu atawasalimia. Nianze na madam, karibu. Inahusu uimara na taarifa mbalimbali kuhusu chama chetu, au sio jamani? Kwa nini tuko hapa? Wiki moja nyuma kule niweze kukutana na katibu katika mazungumzo ya kawaida, akaniambia kwamba anaelekea kufanya kitu kama hiki ambacho kimewafanya leo mwezi kukutana hapa. Sasa baada ya kujadiliana yapo ambayo yeye alichomekea na mimi nikachomekea hapo hapo kwamba bwana, mimi niko kwenye idara ya masoko chuo cha Future, na jambo kubwa ambalo nalifanya sasa ni kuweza kukipeleka hiki chuo kwa wanachanika, nikiamini kwamba wanachanika wengi hawakifahamu chuo chetu hiki cha Future, na kama wanakijua hawaelewi chuo hiki kinafanya kitu gani. Kujadiliana nikamwambia hapana, chuo hiki tunafanya mambo mengi, zipo kozi mbalimbali ambazo sisi pale tunaziendesha na tumezianzisha katika muhula huu mpya wa masomo. Kwa hiyo tukajadiliana masuala mengi. Mwisho wa siku akanichomekea kwamba basi kwenye hicho kikao chetu unaweza ukafanya moja mbili tatu, alafu tukawapa nafasi ya kuweza kuja kusalimiana na kuweza kuwapa taarifa wanachama wetu wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo baada ya kujadiliana nikasema basi sawa, wacha mimi niingie huko na nitasapoti baadhi ya maeneo ili angalau na mimi niweze kuingia na message yangu iweze kwenda, lakini kubwa ni kukitambulisha chuo chetu cha Future, lakini cha pili kuwaeleza fursa ambazo zipo pale kwenye chuo chetu. Sasa kwa sababu siku yenyewe ndio imeshafika, ni leo, na hapa mbele kwenye meza kuu ninaye mkurugenzi wangu. Sasa itakuwa sio busara sana mimi nikadadavua, lakini mkurugenzi yupo, yeye nitampa nafasi hapo, atawasalimia, lakini pia atazungumza sasa yale ambayo yapo pale kwenye chuo cha Future. Baada ya kusema haya, niwashukuru sana, lakini nitumie nafasi hii sasa kumuinua mkurugenzi awasalimie na azungumze sasa kwa niaba ya chuo chetu. Karibu sana.